Tafasiri halisi ya michezo ni burudani. Wako ambao wamekariri kwamba burudani ni miziki na filamu na ambavyo wanafahamu wao. Sio hivyo, haijakaa hivyo hata kidogo. Michezo na mpira wa miguu ni burudani kama burudani zingine. Nazungumza na Ali Kamwe. Lengo ni kuondoa ukakasi wa kile ambacho kinakusumbua kwa sasa kwenye masuala ya kimichezo, mwanzo mpaka mwisho. Naitwa Diego. Hopefully utaenjoy sana. Nyuma ya kamera ni Jamestown. Usiniache, twende wote. Tafasiri halisi ya michezo ni burudani kama jinsi nilivyokuchagizia hapo awali. Niko na Ali Kamwe kwenye kupata mchanyato yale ambayo yanaendelea kwa sasa, Yanga dhidi ya Azam FC usiku wa leo, Lupaso kinakwenda kupigika. Atatuchagizia kutupa chambuzi ya kinifu kwenye kila kinachoenda kujiri kwa siku ya leo na mengineyo mengi mengi mengi. Naitwa Diego Hussein Mchomvu, Jamestown nyuma ya kamera. Usiniache, twende wote. Asalamu alaykum.
Waalaikum salam, vipi hali mzee?
Salama kaifa.
Alhamdulillah, kwema.
Kwema, mimi nimeamka vizuri sijui.
Sisi pia tumeamka vizuri inshallah.
Sawa, kwanza nianzie hapa Ali, nimeanzia mbali kidogo lakini uniwie radhi. Eastern United tunarudi lini tena?
Mashindano yameshamalizika yale ya Ndondo Cup. Kwa hiyo tusubiri msimu unaofuata tena inshallah, panapo uzima timu itakuwepo tena kwenye mashindano.
Nategemea kuwaona.
Kama kawaida, yani kama sisi, yani mpaka tuchukue ile kombe kaka. Mpaka tuchukue ile kombe. Waona Madenge wameanza msimu wao wa kwanza, wamechukua ndoo. Kwa maana yake ni kwamba unapata tafsiri kwamba ili kombe linawezekana kulibeba. Haina maana ya kwamba wewe ukiona muda mrefu ndio una advantage. Unaweza ukaanza na ukalichukua. Sisi tumeanza mafanikio yetu makubwa, msimu ujao hatuchezi hatua ya awali, tunaanzia makundi ya 32 bora kule. Kwa hiyo tayari mafanikio hayo. Kuna wenzetu wameanza msimu ujao wanaanza hatua ya awali, sisi tunaanzia 32 bora. Kwa hiyo tunaamini tutapiga hatua na tutafanya vizuri kwa misimu inayofuatia.
Sawa, Ali, leo majira saa 1 kwa saa za Afrika Mashariki, Yanga wanaumana na Azam FC. Tunakwenda kuona game ya aina gani? Dabi ya namna gani? Azam FC ambayo haina mwalimu mkuu kwa sasa kwenye benchi.
Nafikiri itakuwa mechi nzuri sana. Unajua kwenye numbers ukifuatilia Azam na Yanga hawajapishana sana kwenye zile head to head. Wamekaribiana. Kwa maana yake kila wanapokutana Yanga na Azam, mentality ya wachezaji wote huwa inahisi kwamba hawa tunawamudu, hawa wanahisi hawa tunawamudu. Kwa hiyo tactically ngoma huwa inasimama katikati. Ni details ndogo ndogo ndio huwa zinaamuaga mchezo wa Yanga na Azam. Mchezo wa mwisho Yanga anafungwa na Azam. Na of course mchezo wa mwisho Yanga anafungwa kwenye ligi ilikuwa ni tarehe 25 mwezi wa 4 mwaka 2021. Zimepita takribani siku 400 na hapa Yanga hajapoteza mchezo mwingine. Kwa hiyo mchezo wa mwisho Yanga anafungwa na Azam, details au taarifa ambayo iliamua ule mchezo ni quality ya Prince Dube peke yake, goli ambalo halikuwa kwenye mpango wa timu kutengenezwa. Gray tu aliosha ule mpira au kamgonga mgongoni Ninja. Dube with quality yuko nayo akaamua mechi. Mechi ya mwisho kukutana iliyochezwa pale Chamazi ni Fiston Mayele, yeye na quality yake dhidi ya Gray Morris, akashinda ile mechi ya Gray, akaja akafunga moja ya goli zuri sana, Yanga ikapata pointi 3. Kwa hiyo unagundua kwamba ni mechi ambazo ushindani ni mkubwa sana, lakini tofauti huwa ni ndogo kwenye individual quality ya mchezaji kwenye kuisaidia timu kupata alama 3. Kwa hiyo naamini utakuwa mchezo mzuri sana. Azam wawe na kocha mkuu asiwe na kocha mkuu, bado kiwango chao cha ushindani kitakuwa kikubwa. Japo kwa msimu huu tofauti pekee ambayo unaiona, Yanga tayari wana timu, Azam wapo kwenye mchakato wa kuijenga timu yao. Ndio tofauti pekee ambayo unaweza ukaiona. Sasa hivi Azam yupo kwenye mchakato wa kujenga timu yake. Kikosi chake cha kwanza ana wachezaji wapya takriban 6-7 ambao wanaanza kwenye kikosi cha kwanza ambao hawakuwepo last season. Kwa hiyo tafsiri yake ni kwamba Azam wanafanya mchakato wa kujenga timu yao. Kwa sababu pia hatukuwa na muda wa kutosha wa pre-season, hata michezo miwili ya kwanza dhidi ya Geita na Kagera, Azam pia walikuwa wanaitumia kufanya assessment ya kikosi chao walivyokijenga kimeshakuwa sawa sawa. Lakini Yanga ukiwatazama wako na strong team ile ambao walimaliza nayo, wamekuja nayo msimu huu, maongezo ni machache sana na yanafanya vizuri so far. Kwa hiyo tofauti inaweza ikawa hapo kwenye squad, lakini kwa maana ya mechi inavyotakiwa kuwa, Azam na Yanga kwa miaka yote ambayo wamekutana, ushindani huwa ni 50 kwa 50.
Usiku wa leo Azam FC wamemtambulisha mwalimu mpya Dennis ambaye anatokea taifa la Ufaransa. Ni mmoja wa walimu wenye experience kubwa sana mpira wa Afrika. Dennis anakuja kuiongezea nini Azam FC, na kwa namna ambavyo nimemfuatilia CV yake, quality aliyokuwa nayo, tunakuja kumuona mwalimu mwenye aina gani ya mpira Tanzania?
Kwa squad ya Azam ukiitazama, asilimia kubwa sasa hivi wana wachezaji wadogo. Average ya kikosi cha Azam sijafanya tafiti, lakini nafikiri Hawezi kuzidi miaka 25 average age ya squad yote ambayo wako nayo. Kwa maana yake ni kwamba wana kikosi ambacho kinakuwa pamoja. Kwa hiyo hichi kikosi kinahitaji kuwa na mtu ambaye ana experience ya kuja kukilea na kuja kuwaambukiza hiyo exposure ambayo uko nayo na uzoefu ambao uko nao. Hawa vijana wakajiona wako salama na wakaamini kwenye maamuzi ambayo wanafanya. Kwa hiyo cha kwanza atakacho add ni hiyo experience yake, lakini pia exposure ambayo yuko nayo. Unajua ukimfundisha mtu kama Kipre Junior na Tepsie Evans, winga ya kulia, winga ya kushoto, ni vijana wadogo. Lakini ukiwafundisha kwa mifano kwamba wakati nikifundisha labda Coton Sport, nikiwa labda CS Constantine, nilikuwa na vijana kama nyie tukafanya vizuri labda kwenye Champions League, unawajengea kujiamini hawa vijana. Kwa hiyo hata hali yao ya kujaribu itaongezewa kujiamini kwa sababu wana mtu ambaye tayari ameshawapa confidence. Hichi mnachokifanya hiki ndo sahihi na ndo inavyotakiwa ifanyike kwenye michezo mikubwa. Kwa hiyo ni ongezeko zuri, na changamoto ambayo Azam walikuwa nayo kwa miaka ya nyuma, msimu huu unaona pia wamejaribu kuisolve. Msimu huu kuna lugha moja kwenye timu, kuanzia kwenye level ya wamiliki kuja kwa management hapa, secretary, watendaji wengine, mpaka kwenye benchi la ufundi, mpaka kwenye squad. Kuna lugha moja, lugha ya kutaka mafanikio. Kwa hiyo hicho kinakusukuma kuamini ongezeko hili la kocha walikubaliana pia pamoja kwamba lazima mwalimu huyu aje kwa ajili ya kuongeza uzoefu kwa vijana ambao tuko nao. Ni ongezeko zuri sana kwa Azam, ongezeko zuri pia kwa ligi yetu. Tunapata mtu ambaye ni tactician. Kwa hiyo ukipata mtu namna hiyo, manake hata walimu wetu wazawa watapata changamoto nzuri, kwa maana watakuwa wana compete na mtu ambaye ana uzoefu na ni mzuri kwenye mbinu. Kwa hiyo ukiifunga Azam FC kama ni mwalimu mzawa, una haki ya kujipongeza. Umemfunga mtu ambaye ana uzoefu mkubwa na ana squad nzuri.
Fiston Mayele consistently tangia ligi imerejea bado anazidi kupachika mabao, anakwenda kukutana na Azam FC ambayo defensive kuna wachezaji pia wapya ambao wamewekwa kwenye kikosi. Tutegemea kumuona Fiston akiendelea na performance ile kwa mchezo wa leo dhidi ya Azam FC.
Mimi nafikiri Fiston ameshatia tiki kwenye maboksi yote ya wasiwasi ambayo watu walikuwa nao dhidi yake. Yote ameshatia tiki na amesha prove yeye ni mshambuliaji wa kariba gani. Anaweza asiwe na magoli 25, 30 kwa msimu, lakini akawa na magoli muhimu yanayosaidia timu kupata alama tatu. Last season ni zaidi ya 65% magoli ya Fiston Mayele yaliisaidia Yanga kupata alama tatu. Yaani magoli yake alifunga na yakawa yana percentage za kuipa Yanga asilimia point 3. Kwa hiyo amesha prove kwenye kila box ambayo watu wanamwekea mashaka huwa anatia tick. Na hata last season alisema mchezo mgumu ambao anaukumbuka ulikuwa ni dhidi ya Azam FC. Ni mchezo mgumu ambao alicheza. Kwa hiyo ina maana ameshajiandaa vizuri na ameanza michezo miwili amefunga consistency. Ukitoka pia kwenye mchezo ule wa dabi, yes, amefanya vizuri. Kwa hiyo hakuna mwenye shaka na Fiston Mayele. Hakuna mtu ambaye atakuwa na wasiwasi na kiwango chake. Ni mechi tu ianze, aamke vizuri na anaweza kuwapa wanayanga kitu ambacho wanatarajia kutoka kwake.
Kauli ya ukicheza na Young Africans ili wafunge ni unatakiwa utawale eneo la midfield au washinde wale waliokuwepo. Kwa quality ambayo Azam FC wanayo, wanakwenda kuliwini hilo.
Unajua Yanga kwenye ligi hajapoteza mchezo wowote kwa kipindi cha mwaka mmoja na miezi minne. Michezo ambayo Yanga amefungwa ni michezo ya kwenye Champions League, labda na michezo ya kirafiki. Karibuni hapa mchezo ambao Yanga amepoteza ni dhidi ya Vipers. Vipers hawakukamata midfielder ya Yanga. Vipers waliwawini Yanga kwenye counter attack. Milton Karisa alikuwa vyema sana kwenye kucheza nyuma ya mgongo mabeki wa Yanga. Mechi ambayo watu waliweza kuona madhaifu ya Yanga tactically ni fainali ya kombe la Azam Sports Federation dhidi ya Coastal Union 3-3. Ile mechi angalau naye Abdul Selemani Sopo aliwaonyesha madhaifu ya Yanga kucheza nyuma ya mgongo mabeki wa pembeni. Kwa hiyo mechi zote mbili ukizifuatilia haikuwa midfield ya katikati pale katikati ya kiwanja. Yanga walizidiwa nyuma ya mgongo mabeki wao wa pembeni, kulia na kushoto. Maana ni kwamba ili ushinde mechi dhidi ya Yanga lazima uwe na winga ambaye ana quality ya kubeat quality ya Juma Shaban na Shomari Kibwana kama watapangwa hivyo. Lazima uwe na watu hawa ambao wana mapafu yamejaa upepo kwelikweli, kwamba wanaweza kakimbia kwenye kusaidia timu kujilinda, lakini at the same time akawa na uharaka wa kureact kwenye shambulizi la kushtukiza.
ili awai kwenye yale maeneo ya wazi ambayo yanaachwa nyuma. Hakuna timu ambayo yaani duniani hakuna timu ambayo ilishakosaga mapungufu. Yaani hakuna, hakija kutokea timu duniani ambayo yote yenyewe haikuwaga ina mapungufu. Kila timu itakuwa na mapungufu yake. Kwa hiyo kwa hii michezo miwili unaweza ukasema sasa kumbe Azam wanaweza wakaona kumbe hawa mabeki pamoja na sifa wanazopewa, lakini pindi Yanga hawana mpira kwenye transition za haraka, huku ndo udhaifu wa Yanga ulipo. Sasa unautumiaje? Kuwa na quality ya kwenda kuutumia udhaifu kwa madhara ni issue nyingine. Kwa hiyo good luck kwa Azam, wanaye Sopu ambaye alifanya vizuri akiwa na Coast, labda anaweza akashare taarifa kidogo kwa wachezaji wenzake, kwa kocha, nini wanaweza wakafanya. Yes, na wanaweza wakapata matokeo kwa sababu nimekwambia kwa ligi hapa, yani kuchambua Yanga madhaifu yao utaipata kwenye hiyo michezo miwili, na yenyewe michezo hiyo ni mchezo wa kirafiki ule wa tamasha, na huu ulikuwa fainali ambapo pia Yanga alishinda. Kwa hiyo kutafuta kuibiti Yanga kwa jibu rahisi, lazima pia uboreshe quality yako, uwe na kikosi ambacho kina ubora zaidi yao kuweza kupata matokeo.
Tuweke kapuni hilo kidogo. Kwa sasa kitu ambacho kinasumbua sana wanamichezo wengi hususan wadau wa Young Africans ni situation ya Kisinda na shirikisho la mpira la Tanzania pamoja na Yanga kutokusajiliwa kucheza ligi ya Tanzania bara. Shida ni nini? Tatizo ilikuwa ni Yanga kuchelewa kupeleka jina lake ama ni kitu gani ambacho kimeleta ukakasi hapa?
Hivi kwa nani alisema hili jambo ni shida? Nani alisema hapa kuna shida?
Limekuwa shida kwa sababu linaleta maoni mengi na bado majibu kamili hayajapatikana.
Yaani ili liwe shida ni lazima hizi taasisi mbili zije mbele ziseme shida ipo wapi. Young Africans wana utaratibu wao wa kutoa taarifa. Kama sio kwenye mitandao yao ya kijamii, basi either kaimu CEO Simon Patrick, either rais wa timu Engineer Hersi, ambao kwenye katiba ya Young Africans kwa wakati huu ambako hawana afisa habari, hawa ndio watu ambao kikatiba wana mamlaka ya kuisemea timu yao. Sijui kama unanielewa. Hawa watu wawili wamezungumza popote, au kuna mtu alizungumza kwa niaba ya club officially kwenye vyanzo rasmi vya timu kutoa taarifa kwamba kuna shida ya Tuisila Kisinda? Kuna mtu alizungumza?
Binafsi sikuona.
Sasa kama hatukuona, why tunachukua mitazamo ya watu kuifanya kuwa misimamo ya taasisi? Unajua mimi ndo wakati mjadala unaendelea jana nikaa najiuliza na hata nikastaajabu. Yaani kwa nini shirikisho la mpira wa miguu Tanzania, shirikisho ambalo tunasema limefanikiwa, kwa nini linadili na kujibu maoni ya mtu sio taasisi? Yaani kwa nini shirikisho linachukua muda kujibu maoni ya mtu? Hivi ingekuwa maoni ya watu yanatakiwa yajibiwe kwenye kila shirikisho, FIFA wangekuwa wanatoa matamko mangapi kwa siku? Sababu dunia nzima inalalamikia FIFA. Huku kuna fedha hazijakuja, sijui kuna mpango gani hajakaa sawa. FIFA wangekuwa wanatoa matamko mangapi? UEFA, Premier League ya England, kila siku kuna malalamiko. Watu wanatoa opinion kila siku. Lakini nimestaajabu kiukweli, yani kuona tu ghafla shirikisho kutoa statement inajaribu kuelezea ikijibu maoni ya mtu na sio taasisi imelalamika. Sio, unanielewa? Ndio maana nasema kama kuna officially malalamiko Yanga walipeleka bodi ya ligi, binafsi mimi sikusikia hiyo taarifa kwamba Yanga labda waliandika email kufanya. Unajua kuna email za kuulizia utaratibu na email ya kulalamika. Unajua kuna tofauti ya mtu kuulizia utaratibu, jamani, kuna hili na hili na hili, tunaomba muongozo, labda tumefanya hiki na hiki, tunaomba muongozo. Hizo ni email za kiutendaji za ndani, taasisi inawasiliana na taasisi nyingine. Lakini malalamiko kwamba sasa bwana, hichi mmetuonea, tunataka hicho, mimi sijasikia ikitokea. Kwa hiyo mimi siwezi kujadili opinion ya mtu mwingine dhidi ya taasisi ambayo haijatolewa kama ni rasmi tukaofanya mjadala. Ndio maana nasema hata sisi waandishi wa habari kuna namna fulani hatuutendei haki mpira wetu, kwa sababu sasa hivi tunapiga kelele kwamba ligi yetu imekuwa kubwa, ina thamani, wadhamini wanaongezeka, timu ndogo ndogo zinaanza kupata wadhamini sasa hivi ukiangalia zimepata wadhamini, lakini vyote hivi na hizi timu nyingine zote sijui Prison na nini ziweze kusimama kuwa imara, ligi yetu ije kwenye ushindani, tutoke kwenye kusifia hela tuje kwenye ushindani, lazima tutengeneze mazingira ya positive story zije kwa wingi kuliko negative story. Yaani tuhakikisha negative story inakuja kwenye mjadala, lazima tutafute mashiko yake ni yapi. Yaani hii kweli inabidi ikajadiliwe.
Lakini tu opinion za mtu tu, amekaa ameamka, amechukua tu simu yake ameposti, bwana TFF unaona leo bwana mmezuia sisi tusiingie geti la upande huu, mnatuonea na sisi tunachukua, unakuwa mjadala. TFF nao wanaibuka wanakuja wanatoa statement kwamba bwana geti hili no. Tujue kutofautisha matamko ya taasisi na opinion za mtu binafsi. Hata ule kimfuata saa hizi ukienda kwa mfano labda tunamfuata Haji, tunamutoa wewe umetafutia mgongano, atawaambia mimi ni opinion zangu, yani nimeongea kama mtu mwingine mwenye haki ya katiba nchi hii kuongea, kwa sababu Haji kwenye misingi ya katiba ya TFF amefungiwa, unaelewa eh? Na Yanga hawamtumii kwenye activities zao. Huo mara lini Haji kaenda kwenye press rasmi ya Yanga amekwenda kuzungumza? Kwa maana yake ni kwamba Yanga wanatambua Haji yupo kwenye adhabu. Kwa hiyo anachokifanya kwenye peji yake ya Instagram ni opinion zake, kama anaweza kufanya mtu mwingine. Sasa mimi nimepata mshtuko kuona taasisi kama TFF imetoa tamko la kujibu maoni ya mtu ambaye hayupo kwenye mfumo wa taasisi, yani hayupo rasmi mfumo, anaweza akawa operate ndani, lakini taasisi haijafanya tamko rasmi. Yani sasa tungemsikia hapa Engineer Hersi amekuja, bwana TFF mnatuzuia kumtumia Kisinda, then tungeanza kujiuliza. Simon Patrick angezungumza, lakini watu wamekaa kimya. Kwa sasa ili sisi tujadili, lazima tupate official statement ya Yanga kwenye hili jambo, na sisi tukawaulize TFF kuhusu official statement ya Yanga. Lakini hatuwezi kujadili opinion za mtu. Mimi pia naweza siku nikaamka hapa nikasema TFF waandishi natugea beji za zamani. Sasa na wao inabidi sasa waanze watoe statement, bwana waandishi tumetoa beji mpya, wengine hamjafuata. Sasa nchi haiwezi kwenda hivyo bwana. Mpira hatuwezi kuendesha kwa kila anayeongea anajibiwa, kila anayeongea anajibiwa. Football haiwezi kwenda hivyo bwana.
Nimekuelewa mimi sana, lakini bado nataka jibu moja. Ishu ya Kisinda, changamoto yake kubwa ni nini?
Hakuna changamoto. Yaani changamoto ili iwe changamoto, yani kasema kuna changamoto?
Kwa nini Kisinda hajasajiliwa kucheza ligi kuu Tanzania bara?
Wewe unaweka hajasajiliwa. TFF ndio kwanza wanatoa maelekezo. Nimekwambia kama kuna vitu vya kufanya ni vitu vya taasisi, utaratibu wa kufuatwa ndani ambao sisi sidhani kama tunahusika nao. Yaani ni utaratibu unafuatwa ndani. Yaani kwa mfano wewe ni mfanyakazi wa Laxy TV. Ukiwa na taratibu zako labda unataka kupandishiwa mshahara, hauwezi kuwa ajenda ya online TV zote. Ni wewe unafanya taratibu zako za ndani. Bwana taasisi itakujibu, bwana unaomba leo mshahara lakini tunasubiri tupate baada ya miezi 6 tulikubaliana. Au wewe uwahi kipindi hiki. Ni taratibu za ndani. Haiwezi kuwa shida. Haiwezi kuwa shida. Ni mpaka sasa Yanga waje officially waseme kuna shida. Ndio sisi tutajadili. Lakini hapa sasa hivi mimi sioni kama kuna shida. Ni utaratibu unafuatwa wa taasisi na taasisi kuwasiliana kulifanya hili jambo. Kama inashindikana ni utaratibu utaeleza kwamba jambo hili limeshindikana. Kama unawezekana utaratibu pia utatumika kufanya jambo hili liwezekane. Shida ni kwamba tumeichukua ile kuifanya ni malalamiko ya Yanga, tumeichukua ile kuifanya TFF inaihujumu Yanga. Sasa ukileta, Roho anasema akili iliyotumika kutengeneza tatizo haiwezi kuwa akili mtakayotumia kutatua hilo tatizo. Kwa hiyo maana yake ni kwamba hatuwezi kuchukua opinion ambazo zimeanza tu ambazo sio official, sisi tukazifanya ndio opinion rasmi tukazijadili. Hatuwezi kufika mwisho. Kwa sababu ni utaratibu unaendelea, acha utaratibu ufanye kazi. Siku ikishindikana Yanga watasema au TFF watasema kwamba Kisinda hayupo na hatatumika, na kwa nini hatumiki, utaratibu utatoka wazi.
Tutegemee kumuona Lazarus Kambole akitumikia Young Africans msimu huu.
Ni mchezaji wa Young Africans, katika wachezaji ambao wameongezwa msimu huu yupo. Na Kambole, changamoto ambayo anaipata, idadi ya wachezaji wa kigeni wa Yanga imezidi tayari kwa kile ambacho bodi ya ligi ilikubaliana.
Ukimtoa Kambole.
Na yeye akiwepo Kambole, wachezaji wale wamezidi kwa mujibu wa kile ambacho bodi ilikubaliana kwenye kanuni. Unajua kanuni hizi hazitengenezwi na Karia na Steven Mguto na Kidau. Ukisikia bodi ya ligi inahusisha vilabu. Sio kama unanielewa. Yaani kwenye kutengeneza hizi kanuni wenye viti wa vilabu walishiriki kwenda kujadili kanuni za ligi. Kwa hiyo katika wachezaji 12 watumike ligi kuu waliopitisha sio TFF. TFF walipelekewa kamati ya utendaji kuzibariki kanuni ambazo bodi ya ligi imepitisha. Yaani walikubaliana viongozi wa timu zote kwamba tutumieni 12. Kwa hiyo tulikubaliana 12, wewe usajili 20, sasa wewe ni mkorofi shekhe. Kwa sababu tulikubaliana wote kwamba tutumieni 12. Wewe ukija na 20 huwezi ukatumia wote sababu tumepishana nje ya tulichokubaliana. Sasa Ili utumie hao 12 na wewe una 20, ndio utaratibu sasa kwenye kanuni. Kanuni zilisemaje? Ukiwazidisha unaweza kumoffload nani? Unafanya utaratibu gani ili waweze kuingia? Zote hizo ni issue za utaratibu ambazo upo kwenye kanuni ambazo club zilikubaliana zote kwa pamoja kwamba hichi ndio mwongozo wetu wa msimu unaofuata. Kwa hiyo Kambole binafsi hata wakati anasajiliwa kwa profile ukuja nayo haikuwa profile ambayo unasema huyu mtu anakwenda kumpa changamoto Fiston Mayele. Sababu unajua kwenye usajili unatafuta mtu ambaye either unalingana au ni zaidi ya huyu kwa ajili ya kupandisha changamoto ya huyu. Unapandisha ile standard ya uliyekuwa naye. Sasa Kambole tu ukimtazama alivyokuja na rekodi zake, bado uliona huyu ni mtu wa bench kwa Fiston Mayele. Kwa hiyo hakuna namna unampa changamoto. Na hakuna namna pia hata Makambo akawa chaguo la tatu kwa Kambole. Bado Kambole angekuwa chaguo la tatu yeye mbele ya Makambo. Kwa hiyo labda ulikuwa ni usajili wa ku add value kwenye michuano ya kimataifa. Yanga wana mashindano mengi, sababu hizi na hizi na hizi labda. Lakini tactically ulikuwa usajili ambao una alama ya kuuliza. Is he right choice kwa kumpa changamoto Mayele? Kwa sababu unapima uliyekuwa naye na anayekuja. Sasa kwa historia, ukiachana na CV yake ambayo anayo hivi karibuni, kwa historia, kwa uzoefu ambao uko nao, angeweza kuwasaidia Young Africans. Lakini sasa anapofika hatua kama Yanga wamempa Tuisila Kisinda ambaye ni medalist wa Confederation, ana uzoefu wa kuchukua taji la kombe la shirikisho, amecheza RS Berkane dhidi ya top players, dhidi ya timu kubwa katika viwanja vikubwa tofauti tofauti. Option hiyo ikija mezani na huyu mtu tayari anayejua ligi ya nyumbani, anajua wapinzani walivyo, anajua viwanja vya Tanzania, hiyo option ikija mezani, obvious utagoa Kisinda. Hadi kwenye utaratibu sasa wa Kambole, unadili naye vipi kwenye. Kwa hiyo mimi hata ningekuwa kwenye position ambayo yupo Engineer Hersi, ningeamua alichokiamua, lazima ningemuadd Tuisila Kisinda. Yaani kama hiyo offer inakuja, mimi ningeichukua, kwa sababu pale sibeti nachukua mtu ambaye ana uhakika na nitapata performance yake nzuri kwenye pitch. Sasa namna gani unadili na Kambole kwa mujibu wa kanuni ambazo tulitengeneza pamoja, ndio utaratibu inabidi ufuate. Kwa hiyo mimi sitawashangaa Yanga kama watamuondoa Kambole kwenye orodha yao kwa sababu ya Tuisila Kisinda, sitawashangaa kabisa. Ila watachukua sasa kama somo kwamba next time tunaofanya usajili, changamoto ilikuwa hii, kwa nini tulim off Kambole kwenye tuliowasajili. Kwa hivyo watafanya tathmini yao, mwisho watakubaliana, bwana, kumbe tuboreshe standard ya tuliyekuwa naye, anayekuja awe bora kuliko huyu.
So, solution ni kumtoa mchezaji mmoja katika wale 12 na kumuingiza Tuisila Kisinda ili aweze kucheza, na ambaye anaonekana kupewa nafasi kubwa kutoka ni Lazarus Kambole. Umenijibu swali langu baada ya muda mrefu sana. Ni kwamba kilichoshindikana ni muda wa Kambole kutolewa kwenye list na kuingizwa Tuisila Kisinda.
Imeshindikana wapi Sheikh? Yaani hakuna mahala imesema imeshindikana. Sisi ndo tunabeba hiyo mitazamo kwa imeshindikana. Hakuna mahala imeshindikana. TFF ndo wanatoa taarifa zao, kuna utaratibu wa kufuata ambao Yanga inabidi waufuate. Kwa hiyo hakuna kinachoshindikana. Yaani hakuna kabisa kinachoshindikana. Utaratibu tu wa kufuata. Kama utaratibu utawaongoza kwa na mtu wao atamtumia.
Tumelitamatisha hilo. Nataka kufahamu jambo moja kwa mimi na ambaye anatazama sasa. Anayehusika na kusajili hawa wachezaji ni nani? Na anayetoa vibali vya hawa wachezaji wa kigeni kucheza Tanzania ni nani?
Anayehusika kusajili ni club.
Kusajili wacheze ligi kuu Tanzania bara.
Aha. Kuna mfumo ambao FIFA waliutengeneza ambao mashirikisho yao ndo huwa yanapa. Yaani wewe unaweza kwa mfano, kwa mfano rahisi. Wewe unataka kwenda timu A labda. Timu A inatakiwa iombe kwa timu inayokumiliki hiyo kuoffload kwenye system kwamba huyu mtu tumeshamalizana naye, tumemuuza kwenda timu fulani. Wale wanakuingiza kwenye system, lakini wanao approve ni shirikisho. Yaani wale ndo wana approve kwamba usajili huu umekamilika, hakuna tatizo. Sababu unaweza mkafanya mambo yenu hayo, kumbe kuna vitu vingine huko hamjamalizana. Kwa hiyo kama shirikisho lina approve wote kwamba tumeona vithibitisho vyote, document zote zipo na tumeapprove usajili, unaenda unakwenda. Kwa hiyo licha ya club kuwa na uwezo wa kufanya hizo deals kwenye system, bado TFF ana nguvu yake kama shirikisho la kuapprove hizo deal. Lakini wao ndio wanatoa leseni ya mchezaji kucheza. TFF leseni, yani kuna leseni ambayo mchezaji anatakiwa awe nayo acheze ligi yetu.
Kwanza wakamilisha usajili, ila una leseni unapewa, na zile leseni ndio zinaiongoza CAF kujua idadi ya wachezaji wanaokuja. Unajua CAF wao hawajui mambo yenu ya sijui wachezaji watatu wanne, wao hawajui. Yani wao wanadili na TFF kutuletea majina ya watu ambao watashiriki mashindano ya kimataifa msimu husika. Kwa hiyo nyie kama mnachaguana huko kimataifa, wewe mmoja ni la kwenu. Sio nataka zile leseni ambazo shirikisho lime approve kwamba hawa ndio wanatumika kwenye michuano ya kimataifa. End of the story. Kwa hiyo club zina namna yake ya kunegotiate hizo deal na nini, lakini TFF kama shirikisho kwa mujibu wa taratibu wao ndio wana approve na wanatoa leseni kwa wachezaji wote kucheza kwenye ligi husika.
Kwa Young Africans zilitoka leseni 12 za wachezaji 12 wa kigeni waliokuwepo.
Yes, kwa mujibu wa taarifa ambazo zipo zilitoka leseni.
Taarifa hiyo ilitoka wapi?
Taarifa hii unajua, leo asubuhi nimeona TFF wanatoa taarifa, wamepost kuhusu Geita Gold, wachezaji wote ambao wamepata leseni na wako tayari majina yao kucheza michuano ya kimataifa. Umeiona? Kwa maana yake ni kwamba huu mchakato ulifanyika muda mrefu before dirisha la usajili la CAF halijafungwa. TFF walihakikisha klabu zote zinatuma majina, wanayapitia, wanatoa leseni na wanatuma CAF kwa ajili ya kuwatumia wachezaji. Ndio maana Kisinda ukifuatilia kwenye taratibu hataweza kucheza Yanga kwenye hatua ya awali. Atacheza Yanga labda kwenye hatua ya group stage kama Yanga watakwenda group stage. Sasa hiyo ni taratibu, ndio maana nakwambia ukifuata taratibu hakuna mjadala. Yaani taratibu zinajiongoza zenyewe ambazo tumekubaliana wote, hizo ni taratibu zetu. Kwa hiyo Kisinda ukifuatilia hata kama atapitishwa atakuja kuitumikia Yanga kwenye group stage. Sio, nielewe. Kwa sasa ni issue ya kile ambacho walikubaliana kwenye taratibu ukifuata. Kwa hiyo kwa kujibu swali lako, tayari Yanga walishapewa leseni zao na TFF tayari walishatuma majina ya wakilishi yakiwa na leseni za wachezaji watakaocheza michuano ya Afrika kwenye hizi hatua za awali.
Ali, tumemaliza. Nataka tumalizie na hili la mwisho. Naomba unitajie top 4 yako msimu huu ya Ligi Kuu Tanzania Bara prediction.
Bwana, hiyo ningekuwa Ulaya ningejibu mzee. Bongo pagumu sana. Yaani bongo pagumu sana. Bongo najua ndio maana Mwalimu Ruge alisema kuweni makini sana na Mungu na teknolojia. Yaani bongo bwana watu hawaelewi, yaani watu wagumu sana. Unaweza ukatoa tu predictions zako unachokiona, watu wakaichukua ile waka. Sasa siku hizi mimi ninajiepusha na migogoro isiyokuwa na ulazima shaka. Yaani kwa nini watu nilumbane nao wakati watu hawapendi mambo hayo? Kwa hiyo yes.
Kwa changamoto kubwa ni ule wa kwanza pale juu kumtaja na wa pili.
Hamna. Changamoto kubwa ni bingwa. Yaani wala wa pili usifiki, ni bingwa tu. Yaani watu wako tayari kutaja hata wa 9 wa 10 they don't care. Lakini naye anakuwa bingwa. Ndio jambo ambalo lina shida. Ila tutafika, tunapoona tutafika. Unajua kuna vitu vingi vya kubadilisha kwenye mpira wetu. Mpaka sasa mashabiki waanze kushabikia mpira kwa kuuelewa kweli mpira. Katikati mpira unajua umeendeshwa kwa propaganda sana hapa katikati hapa.
Propaganda zipi?
Propaganda nyingi, yani hata kitu cha kawaida unaweza kitengenezwa propaganda basi kinaenda. Unajua propaganda, yani ukweli ulikuwa unachelewa sana. Uongo ukawa umetangulizwa mno. Kwa hiyo kwa kuwa tunaishi kwenye propaganda, basi hakuna haja ya kujiingiza katikati kwenye migogoro. Tusubiri, tupambane na hii vita ya propaganda, tupunguze maneno ambayo sio ya kweli kwenye mpira wetu, na kuna siku tutazungumza football yetu kwenye level nzuri. Sasa hivi kwenye Premier League unasikia michezo hii mitano sita hii, chama cha marefari kinatoa statement kwamba tulikosea tukio fulani, ilistahili kuwa goli. Wanatoa West Ham sijui bwana ilikuwa goli, walitakiwa wafungwe Chelsea, tulikosea sijui kwa Newcastle ilikuwa kamba. Sasa siku hapa aibuke Mzee Liunda aibuke pale. Aibuke aseme bwana sasa sikilizeni, tulikaa tumeangalia mechi ya Geita hii, tuliwaonea Simba, ilibidi Simba apate goli. Kaka vita yake ni nzito. Nakwambia yani siku wakati TFF na bodi ya ligi tujichanganye, chama cha waamuzi kije kiseme bwana tumepitia mechi ya Namungo Yanga alifunga goli ambalo sio halali hapa. Na bora wafunge liwe sio halali kuliko wao wafunge afu likataliwe, baadaye waamuzi waseme ile goli lilikuwa halali afu ile goli ndio hapa Yanga point tatu juu ya Simba. Shaka vita yake ni nzito. Kwa hiyo vitu vingine ni vya kuviepuka Tanzania, kuviepuka kabisa yas.
Ali, mimi nikushukuru sana.
Shukrani sana mwanangu.
Nashukuru kwa wakati wako.
Poa poa.
Huyo ni Ali Kamwe, mchambuzi wa michezo kutoka Azam TV. Tumezungumza mengi sana kwenye kile ambacho umesikia tangia tumeanza mpaka hivi tumetamatisha. Naitwa Diego Hussein Mchomvu, kipaza mikono salama, nyuma ya kamera ni James Town. Wakati mwingine tena, kwa heri. Majirani!